Yaani kabisa usauchezea fursa, maana yake fursa haiji mara pili aisee. Fursa inakuja mara moja ndugu yangu. Fanya kazi utoboe, kwa sababu hamna siku kufanya kazi turudi chini. Tufanye kazi tutoboe tu.
Ndio. Hello ladies and gentlemen, guys, family, ni kutoka EDY TV KFOG hapa. Kama jinsi unavyojua, EDY TV ni nyumba la vipaji na burudani every day, every time. Tupo bwana, haturudi nyuma, tunazidi kusonga mbele, tunazidi kupasua mawimbi katika Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Leo mkono wangu wa kulia nina mwalikwa wetu ambaye tunampenda sana na utakwenda kumjua anaitwa nani, anaishi wapi, kazi zake vipi. Utakwenda kumfahamu sana kiundani. Basi kabla ya kuanza mambo yote, usisahau mambo matatu kama kawaida yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Twende kazi. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu sana kwetu.
Asante.
Na wapenzi watazamaji wetu wa EDY TV wangetamani kukujua, unajulikana kwa jina kama nani hapa kwetu Remgay?
Ya, kwa jina mimi naitwa Juma kwa jina la babangu na mama yangu.
Ndio.
Ya, ila kwa jina la kazi ambayo nayoifanya mimi naitwa Vanny.
Unaitwa Vanny. Kama jinsi umesikia bwana mpenzi mtazamaji wa EDY TV, brother wetu hapa anaitwa Juma, kwa jina la kazi anaitwa Vanny. Na wapenzi watazamaji wetu wangetamani wajue wewe ni dancer, wewe ni wa kuimba ama wewe ni mwigizaji?
Yaani kama vile hicho kitu unachokiongelea sasa ndio unataka kunichekesha. Ya, mimi sio dancer.
Ndio.
Ndio, wala mimi sio msanii ambaye mimi naimba, lakini mimi ni msanii, mimi ni mwigizaji maana yake.
Yani bwana Vanny ni mwigizaji.
Mwana nani?
Na niulize, kwa nini ulichaguaga sanaa ya kuigiza?
Ya, kwa maana mimi niliona kama vile sanaa kesho kesho kutwa labda itakuja kutokea labda kuwa kitu kikubwa sana. Lakini nikaja kuona kama vile ushirikiano wa sanaa yani kwa Burundi kama vile yani hauendeki kabisa. Ya.
Yani ni kwamba wewe ulichagua sanaa kwa sababu uliona inaweza ikakusaidia kesho.
Ya, ndio maana mimi sanaa mimi nilikubali sana.
Basi mpenzi mtazamaji wa EDY TV, kama jinsi umemsikia kaka Juma akisema ya kwamba alichagua sanaa ya kuigiza kwa sababu alitumai itakwenda kumtoa kesho kimaisha. Na labda wapenzi watazamaji wa EDY TV wangelitamani wajue kitu kimoja kutoka kwako. Ni wakati gani ulianza sanaa? Kwa sababu labda inawezekana hawajakuona au washakuona, lakini wanatamani wajue ni wakati gani ulianza sanaa ya igizo.
Ya, maana sanaa mimi na kama vile muda mrefu sana ambao niko ndani ya sanaa.
Ndio.
Ya, kwa sababu leo hivi tunavyohesabia mpaka hivi sasa. Leo hivi mimi naeneza miaka 10 niko ndani ya sanaa.
Miaka 10.
Ya, leo naeneza miaka 10.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama unamsikia bwana Juma Vanny anasema ya kwamba ana takriban miaka 10 hivi sasa tangia alianza sanaa. Basi natamani twende mimi na wewe moja kwa moja taratibu, twende tunamsikia bwana Vanny akijieleza kiundani zaidi, tujue alianza wapi, kwenye timu gani, na mpaka sasa anaendelea vipi, kazi zake ziko aje. Basi ufuatana nami tu taratibu, twende pamoja. Na tuseme kwamba wakati ule ulianza sanaa ni miaka 10, tukipiga hesabu hapa yani ni mwaka 2000 kama na 16 ama 15 hivi ndio wakati ulianza sanaa.
Ya, ndio.
Na wakati ule ulianza wapi, kwenye kundi ipi, director wako alikuwa nani?
Ya, sanaa mimi nilipokuja kuianza nilianzia kwenye group moja hivi ilikuwa inaitwa The King Art Film Rumonge.
Ndio. Yeah.
Ya, nalo nifundisha mimi sanaa ni kijana mmoja hivi leo ni shehe mkubwa sana ngambo za Tanzania, wanamuita Osama.
Osama.
Ya, ndio.
Na wakati ule ulianza na ile jina la Vanny ama ulikuwa na jina lingine ambalo ulianza nalo afu ukawa ukabadilisha?
Ya, kwa sababu hilo jina kitu Vanny ni jina ambalo mimi nilikuja kuanza nalo. Kwa sababu kipindi ngali msanii ndio jina lilikuwa wananiita, lakini kipindi nilikuwa endeleza kazi ya director ndio maana ukaendelea kuniita hilo jina Vanny na mpaka hivi sasa.
Ndio. Vanny. Ndio. Na ule Osama wai alienda Tanzania. Kwa nini alienda Tanzania? Na swali lingine ni kwa Vanny tu ulianza ukaanza vizuri na mpaka hivi uko kwa Vanny kule kwa Osama.
Ya, mimi maana Osama mimi nampa support kubwa sana kwa sababu ndio alifunza sana kitu. Kwa sababu bila yeye mimi singekuja kujua kitu hata kimoja. Lakini mimi namshukuru yeye, lakini kwa leo hivi sasa yani mimi kama vile hatuko wote, kwa sababu alienda kimaisha yake na mimi nikabaki kimaisha yangu. Maana alienda kuwa shehe, mimi sikuenda kuwa shehe.
Na vipi labda mpaka sasa unaendelea kwenye sanaa ya igizo ama uliacha?
Ya, maana kazi ya sanaa ya igizo sana kuendelea, mimi naendelea tu, lakini naendelea kimuda kwa sababu naona kuna mambo fulani ambayo wenyewe yako kama vile changamoto, vile mambo mimi siyaelewi yani.
Labda watazamaji watapenda wajue hiyo changamoto ni ipi?
Ya, changamoto iliyokuwa hapo kwa sababu kwenye sanaa ndio sanaa kweli mimi naikubali sana. Changamoto iliyokuwa hapo kwa sababu ya kitu moja, kwanza kitu maisha. Kwa sababu leo mimi sanaa niko na iendesha vizuri, lakini tunaofanya nao kazi kama vile yani ndio watu wenyewe ambao kama vile yani hawaeleweki.
Unajua kitu kimoja Bwana Vanny, kuna pointi ambazo bado haujafunguka vizuri, eh? Yani watu ambao unafanya nao kazi, yani elewesha, yani mashabiki waelewe wa EDY TV ya kwamba Bwana Vanny kinachomsababisha mpaka asiendelee zaidi ni kitu fulani, yani changamoto yako.
Ya, hamna, kwa sababu leo hivi mimi na kitu muda mrefu sana nimefanya hiyo kazi. Leo hivi mimi nahesabia kama vile niko na movie mpaka hivi sasa haijagombolewa kisa pesa tu.
Ndio.
Ndio maana mimi nikaona kama vile watu ambao wanafanya nao kazi kama vile ni changamoto ambazo sio zinaingia na kwenye kazi. Ndio maana muda mwingine mimi nafanya kazi na muda mwingine napumzika tu.
Ladies and gentlemen, kama vile unavyosikia Bwana Vanny anasema kwamba wana movie yao ambao ishafanyiwa kazi, ila ile movie hawajaigomboa kutokana na changamoto za watu ambao mnafanya nao kazi, au watu labda ni masapota au ni mameneja ama ni watu ambao mnasaidiana nao tu kazi.
Ya, kwa sababu kwa mimi kivyangu ila leo kama kesho ama kesho kutwa niko na watu ambao wanaweza kaja ni kunishika mkono kesho ama kesho kutwa. Na kijana mmoja anaitwa wanamuita Sisi Boss.
Ndio.
Huyo mtu anamuita Maja. Huyo Maja mimi namkubali sana. Ya, amenichangia sana mchango mkubwa sana kwenda kutazama nini hizo movie, lakini bado kipesa kama vile hizi siku mbili tatu kama vile hayupo. Ndio tunasubiria tu pesa ili tukachukue hizo kazi.
Na wapenzi watazamaji wa EDY TV, kama jinsi mnavyomsikia Bwana Vanny anavyozidi kujieleza zaidi mbele za mashabiki zetu, na labda mashabiki zetu wangetamani wajue wewe kama wewe Bwana Vanny ni kazi ngapi ambazo ushazifanya?
Ya, kwa mimi hivi sasa ni tukihesabia kwa kazi ambazo nishazifanya, naona niko na kazi mbili, moja mtandaoni, pako moja Siri ya Jiko na movie moja inaitwa Msitu wa Amazon.
Yeah. Ndio.
Labda ndio movie ambazo mimi nazofahamu kabla ziko mtandaoni.
Yaani kwa miaka 10 ni kazi mbili ambazo zipo mtandaoni.
Ya, kwa sababu mdogo mdogo huwa ndio mwendo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajifanyia kitu, kwa sababu kila kitu kijipa matumaini, ipo siku kama vile utaweza tu.
Ndio. Kuna swali ambalo niliuliza ila haukulijibu Bwana Vanny, na mashabiki zetu wa EDY TV wangetamani wajue wapi ambapo ukweli ulipo, ya kwamba Bwana Vanny, je, mpaka hivi bado upo kwenye The King Act Rumonge ama ushajilefti sijui?
Ya, kwa sababu kwa msongamano ambao ulikuja kutokea kwa hivi sasa, mimi si niko kwa ile The King Art Film Rumonge.
Ndio. Yeah.
Leo hii niko kwenye group moja inaitwa The Big Film.
The Big Film. Yani uliamua, yani tuseme kwenye miaka 10 ndio round ya kwanza hiyo unahama kutoka kwenye The King Act Film Rumonge kwenda kwenye the King the nini?
The Big Film Rumonge.
The Big Film Rumonge. Yani ndio round ya kwanza unahama kwenye hiyo miaka 10.
Hapana, ya nilihama kwenye group moja hivi ilikuwa inaitwa group moja ilikuwa hapo chini ya barabara tatu, yani ya Future Talent, ndio hiyo hiyo kabisa.
Future Talent. Yeah.
Yani hivi sasa nahesabia kama vile, yani kwa mimi nikihesabia kivyangu ni kama vile group hii hivyo kama vile nimeshaanza kufanyia kwa kazi hivi.
Ndio. Yani group 4, hebu zitaje tukusikie.
Ya moja hiyo The King Art Film Rumonge, na hiyo The Big Film Rumonge, na hiyo Future Talent, na group moja hivi ilikuwa maeneo huko za Ngayamba ilikuwa inaitwa yani kama vile jina inatoka hivyo yani.
Yeah. Yeah. Yani ndio group ambazo ushafanya nazo kazi.
Yeah.
Na wapenzi watazamaji, kama mnavyosikia Bwana Vanny anasema ya kwamba yeye ameanza kwenye The King Act Film Rumonge na akatembelea kundi zingine, na tuseme kwamba hivi sasa anasimamia kwenye kundi lingine. Na labda tuulize wapenzi watazamaji wangetamani wajue labda kwenye hilo kundi ambalo linatumika kwa sasa upo chini ya mkataba ama namna vipi?
Kwa sababu ukishaanza kuongea kama vile mambo ya kimkataba, yani kama vile ushakuwa mbali sana ise. Kwa sababu kwenye hilo group mimi hivi sasa mimi si niko kimkataba, kwa sababu hilo group tu yani kama vile tunasaidizana tu, kwa sababu siku ambapo nataka kuja kupata manajeri nikafanya naye kazi. Yani mimi niko tayari mimi kufanya kazi kwa sababu mimi sana ni kitu ambacho mimi nachokuja ukielewa ise.
Kwa hiyo hapo mimi nakuelewa kitu kimoja Bwana Vanny, kama jinsi unavyosema mbele ya mashabiki zetu wa EDY TV ya kwamba wewe ni kwamba haujawa chini ya manager yoyote ile, na ila ukimpata unaweza kufanya naye kazi. Na tuseme kitu kimoja, tuulize mashabiki zangu wangetamani kujua, mpaka hivi leo wewe ni msanii tu ama mpaka sasa wewe ni director?
Ya leo mpaka hivi sasa kwa mimi kivyangu mimi ni director. Ya kwa sababu mimi kazi yangu mimi naikubali sana, ndiyo kabisa. Sema tu watu tunashindwa tu kusapotiana, lakini vipaji vipo kabisa.
Basi najua hapa hivi mashabiki zetu washafika, wanajua kwamba umefika kwenye nyumba ya watu ambao wanatafuta wale wenye vipaji, kwa sababu sisi tunaitwa EDY TV, Empower and Develop Young People with Hidden Talent. Tuko hapa kusaidia wale ambao wana vipaji ila hawana msaada. Tuseme kwamba wewe ni msanii ambao ulianza katika sanaa, ukaanza kabisa, ukaanza msanii wa kawaida, ikafikia wakati unakuwa director wa kundi yako. Ile kundi iko chini ya udhamini wa nani? Wako wewe mwenyewe ama kuna mtu mwingine ambaye anakusaidia?
Ya hiyo kundi mimi haiko chini yangu kwa sababu ni sawasawa kama vile yani kama vile club maana yake tulichukua, yani iko na watu wengi ambao tunaenda tunashirikiana tu.
Yeah.
Maana yake umu akijitokeza akajisikia bana yuko nasema tunaweza tukaweka mtandaoni tusaidizane tu mawazo, kwa sababu tuna manajeri, ili tusaidizane tu mawazo tu. Mwenye atapata 1000 ama 2000 anapatia mwenzake, tunafanya kazi.
Kwa hiyo ni kusema kwamba The Big Film Rumonge na nyinyi mnafanya ile sanaa ya kujichanga changa, eh? Msanii anawaleta buku, director analeta 2000, hivyo mnachanga changa unaenda location.
Ya ndio hivyo kabisa.
Na vipi kwamba labda mnaweza mkakuwa mnaenda chini ya manager, mnaweza kaenda namna gani wewe kama vile unaweza kujishikaje?
Ya kwa maana mimi nikishakuwa kama vile chini ya manajeri kama vile mimi kivyangu.
Yeah.
Ya sio nitakuwa nishakuwa chini ya uongozi, inabidi yani mimi nifanye kazi kama vile na uongozi tu.
Ndio.
Ya.
Sasa unajua kwamba sisi EDY TV tupo hapa kusaidia wale ambao wana talenti zao, wale ambao wanatamani kufikia malengo. Sijui kama hizo habari wewe unazijua.
Ya kwa mimi kivyangu hizo habari yani mimi nilikuwa sina nazo, na hivi sasa kama vile na nisingefika hapa kwenye hili group kwa sababu mimi mengi singeyajua, lakini visa mengi nimeyatambua.
Ndio.
Kwa sababu ambaye atakaye kuja twende kimkataba, twende kimkataba.
Ndio.
Sio ndio atakaye kuja twende kikazi, twende kikazi kisa navyoona yeye.
Yeah.
Yani mimi popote pale utaponipeleka mimi ni twende tu.
Kwa hiyo wewe ni msanii ambaye unasema kwamba yeyote ambaye anaweza kujitokeza kama vile manager akikwambia mwandike mkataba, upo tayari kusaini mkataba.
Yani mimi niko tayari kwa lolote lile kabisa.
Unyama mwingi. Yaani hapo kabisa wewe haupiti, yani hicho kitu, hiyo fursa hauichezei.
Yani kabisa usauchezea fursa, maana yake fursa haiji mara pili aisee. Fursa inakuja mara moja ndugu yangu. Fanya kazi utoboe, kwa sababu hamna siku kufanya kazi turudi chini. Tunafanya kazi ili tutoboe.
Ndio. Na tuseme kwamba ile The Big Film Rumonge labda ina akaunti yake YouTube ambayo labda mashabiki zetu watapenda waone. Umesema kwamba una talent, una kipaji, sema tu ndo watu hawasapotiani, lakini labda inawezekana kuna contact, kuna kitu kokote ambako labda umeshawahi kukaweka mtandaoni, wale mashabiki zetu wa EDY TV wanatamani wajue ya kwamba ndio watatafutia kazi yetu sehemu fulani.
Ya kwa sababu kwa mimi hivi sasa niliona kama vile hata nikiweka kitu mtandaoni bila manufaa yote ile sasa tu na bure tu.
Ndio.
Ndio maana mimi nikaona vile ni kazi zangu acha tu niachane nazo nisubirie kipindi watu watakuwa wako sawa, tutafanya kazi. Kipindi watu hawajawa sawa, hakuna kufanya kazi hata tutulie sisi wote tu.
Yaani ni kusema kwamba The Big Film Rumonge haijawa na account.
Ya akaunti bado haijawa nayo kwa sababu mimi akaunti mimi nadhani nikawa nategemea ni ile akaunti ambayo itakuja kunilipa pesa. Hizi akaunti za maneno za mtandaoni mimi zile sifanyi nazo tena kazi, zile nishachana nazo.
Yaani wewe hutaki zile kusema kwamba tuna account hali yako hatuna.
Zile sio akaunti, zile kupoteza tu muda, tumia kitu cha kuniletea manufaa mbele ya safari.
Basi ladies and gentlemen, kama jinsi umesikia tulikuwa na Bwana Vanny anasema ya kwamba yeye alianza kama vile msanii na sasa ni director wa kundi ya The Big Film Rumonge. Basi usikose kumfuatilia huyu mwamba kwenye kazi zake, na kama utakuwa na support yako kwake basi welcome. Na Bwana Vanny, tunashukuru kwa ujio wako leo baada ya kusikia wito wetu wa EDY TV, umejisikia kutusogelea. Labda watazamaji unaweza kuwaambia nini wa EDY TV?
Ya EDY TV kwa mimi kivyangu mimi nawasupport sana, mimi nawakubali sana ise, kwa sababu Acha watu mchukue vipaji, watu wafanye kazi, kwa sababu vipaji ni vingi, vitu vinaharibika. Ushaona? Acha watu wafanye kazi. Kama vile nimejitolea kitu kama hicho EDY TV. Yaani nimefanya kitu cha maana kikubwa sana. Na imani kweli mtakuja kupata watu. Vipaji ni vingi. Lakini vinakosa watu kuja kwa support tu. Mimi nawashukuru sana. Yaani watu ambao wanatufuatilia, wazidi tena kutufuatilia, na kama vile kwa mtu anaweza kujitokeza, yani wajitokeze kabisa, waje wafanye kazi.
Yeah. Ladies and gentlemen, people, hello guys, kama jinsi mmemsikia bwana Vanny amejitetea kiundani zaidi. Amesema yeye ameanza kama vile msanii na sasa ni director. Alianza kwenye The King Act Rumonge film na sasa bado yupo kwenye The Big Film Rumonge. So usikose kumfuatilia huyu mwamba hapa kama jinsi unavyomuona, na umemsikia zaidi kiundani, ameanza wakati gani na mpaka sasa anaendeleaje. Tuseme kwamba jamaa amesimamisha kazi zake kwa sababu ya kukosa support. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa watu wengine. Ukipata habari mjuze mwingine. Sisi hapa EDY TV tunatumika katika mienendo, miondoko mizuri zaidi ya kwamba yule ambaye ana kidogo tunamuongezea, na yule ambaye alikuwa hana na kile kidogo ambacho hana watanyang'anya. Basi usikose kutufuatilia. Niite Kefa OG kutoka EDY TV. Asante kwa leo.